Nimekusimulia historia nyingi sana kuhusiana na watu maarufu duniani, kuhusiana na wanasiasa maarufu duniani, kuhusiana na vitu vya ajabu duniani. Lakini siku ya leo nikasema hapana, wacha tuwatizame hawa wa nyumbani. Leo tumtizame Baba Levo. Wanamuita fundi manyumba, wengine wanamuita Hanangwa bin Machuchi, wengine wanamuita mtani wa Peter Msechu, wengine wakaenda mbali zaidi wakasema chawa wa Diamond Platnumz, wengine pia wakamuita mzee wa kulitibua, yani yeye dakika mbili mbele lazima aharibu upepo. Anaitwa Baba Levo. Alizaliwa Juni 5 ya mwaka 1986. Asili yake ni huko Kigoma nchini Tanzania. Kazi yake ni mwimbaji, lakini pia ni mwanasiasa wa ACT Wazalendo na pia ni mtangazaji wa redio. Tumeshazoea kuwaona watu wengi sana wakiwa wana vipaji vya kuzungumza, lakini Baba Levo ni kipaji tosha. Amepitia misukosuko mingi sana katika siasa, amepitia utafutaji wa aina nyingi sana, lakini pia kama una kumbukumbu utakuwa unamkumbuka Baba Levo alikuwa ni mburudishaji wa kipindi cha Millard Ayo kinachofahamika kama The Amplifier. Historia ya Baba Levo ni historia nzuri sana ambayo inasisimua na inatoa funzo kwa kila kijana ambaye ni mpambanaji. Leo nikikwambia Baba Levo ndoto yake ilikuwa ni kuwa askari, hivi unaweza ukanielewa kweli? Nikikwambia Baba Levo alipitia JKT kwa lengo la kuhitaji kuwa askari, utanielewa kweli? Inawezekana utabaki mdomo wazi na kiulizo utakuwa nacho. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Mimi ni msimuliaji wako, rafiki yako mpendwa ambaye naitwa Bongo Star. Karibu sana. Tunamwita mtaalamu fundi majumba Baba Levo. Alikuwa hana chochote anakijua zaidi ya kuongea tu. Yeye aliamini kuongea ndiko kutamfanya tusue, kuongea ndiko kutampa pesa bana. Maisha yake yote kuongea ndiyo karama ambayo amebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Aliona mdomo pekee ndiyo msaada wake na wala sio kichwa. Moja kati ya uhusika ambao mimi binafsi naupenda kwa Baba Levo kwa sasa ni ule uhusika wa kula. Mshikaji anakula sana. Sijui shishi amemharibu ama inakuwaje. Sasa leo wacha tushuke na uzi huu uyafahamu mengi sana kumuhusu mwamba Baba Levo. Kitu ambacho wengi hawakifahamu ni kuwa Levo ni jina la kijana wake ama jina la mtoto wake na wala sio jina lake. Sasa kiuhalisia Baba Levo alikuwa ni mtu ambaye ni mtu wa kutibua sana toka kipindi ambacho alikuwa shule. Yaani kulikuwa kuna mabato, mtu anatafutwa kutoka shule ya mbali huko anakuja katika shule yao wanabato. Baba Levo alikuwa ni mtu ambaye kila siku anawagonga watu KO kwenye mtibuano wa maneno. Yaani mshikaji alikuwa yuko vizuri sana kwenye upande wa kuzungumza. Kwa hiyo mpaka sasa Baba Levo kimtizama akiongea na wewe, my brother, lazima ukimbie useme hii Hanangwa bin Machuchi mbona itanihaibisha hapa. Sasa ilipofika mwaka 1999 baba yake alikuwa askari polisi katika harakati za kupambana na majambazi. Kwa bahati mbaya akapoteza maisha. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Na hapo ndipo ndoto za Baba Levo zikazima kwa kiasi fulani. Ikabidi Baba Levo aende Dodoma kwa baba yake mdogo ambaye anaitwa Lenatus, ambaye alipigiwa pande na mshua wake naye akawa askari. Sasa kitu ambacho mimi pia nimekihisi, jina la Levo linaitwa Levocatus. Inawezekana huyu Lenatus ndiye sababu ya mtoto Levo ile tusi mwishoni kuweza kuongezewa katika jina lake. Lakini I don't know, sina uhakika na hilo. Wacha tuzidi kusonga mbele tuifahamu zaidi historia ya huyu mwamba. Ikawaje alipoenda kwa baba mdogo wake? Je, na yeye aliweza kuvaa uaskari ama ilikuwaje na safari yake ya kutaka kuwa askari ikaishia njiani? Je, alifanya matimbwili huko ama ilikuwaje? Sasa Baba Levo akaambiwa inabidi awe askari. Ilipofika mwaka 2000 akaingia mafunzo ya kijeshi bana. Ile wanataka kuanza JKT tu, mwamba akachemka. Kisa ule uchura wake bana. Yaani Baba Levo kitendo cha kukutambulisha kwamba hichi ndo choo, atakutambulisha hichi ndo choo, hata kama bafu lipo hapo hapo, mtazunguka we mtarudi hapo hapo, atakwambia pia bafu Ni hili hapa. Baba Levo ana uchura mwingi sana. Sasa Baba Levo akarudi home na kujiunga na kundi la muziki lililokuwa linaitwa OBD, yani Original Black Dangerous. Mwaka 2002 akarudi Kigoma na akawa anajiita OBD Family, afu yuko peke yake sasa. Da, huyu mwamba bana. Mwaka 2003 akaanza kuimba gospel. Upako wa kufa mtu uliweza kumkolea bana. Siku moja mchungaji akamuuliza kirefu cha OBD ni nini? Akasema okoka bila dukuduku. Pastor akamsifu sana, lakini kirefu cha OBD ilikuwa ni Original Black Dangerous. He. Sasa baada ya kuja Bongo akawa hana kazi maalum. Makazi yake yalikuwa ni huko Coco Beach. Wanangu wa Dar nadhani mtakuwa mnanielewa Coco Beach kipindi hicho kulikuwaje. Sasa baada ya kuja Bongo ama Dar es Salaam, mwamba akawa hana makazi. Makazi yake yalikuwa ni Coco Beach kule ufukweni. Pale ndo likawa geto lake na amelala kwa miezi 6 Coco Beach. Baadaye akampata Manzi ambaye kazi yake ilikuwa ni uchangudoa. Ila Manzi alikuwa na geto kali sana. Jamaa akajiweka usiku, Manzi anamwaga anaenda kazini kudanga, asubuhi anarudi na mahitaji, life linasonga, mambo yanasonga. Ila yote ilikuwa ni katika kujitafuta na kujua ni jinsi gani nitapitia katika mazuri na mabaya, ili lengo niweze kutia kitu katika mdomo wangu. Na huo mdomo wake ndio ambao ulimsaidia mpaka sasa mfanyakazi wa Wasafi, na ana madili kibao. Watu wa betting wanamwamini sana Baba Levo. Mpaka sasa hivi amesaini mikataba kadhaa na hao watu ambao wanajihusisha na issue za gambling. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Kitu ambacho nakukumbusha ni kwamba tembea uwezavyo, ishi uwezavyo, lakini usimdharau mtu, hujui mwanzo wake na mwisho wake ulikuwaje. Baba Levo hata akiongea nini upaswi kumlaumu, kwa sababu ukiangalia background yake, ukiangalia maisha yake ya nyuma, utakumbuka kwamba huyu mwamba mdomo wake ndio unaomlisha, wala sio kichwa wala sio kitu kingine chochote kile. Kama ni akili tuwaachie madaktari. Baba Levo mwacheni na mdomo wake azidi kusonga, maisha yasonge mbele zaidi. Karibu sana. Hii makala imeandikwa na Allen Sniper, lakini chanzo ilikuwa ni The Joint Dizim TV. Karibu sana, mimi ni rafiki yako Bongo Star. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata historia zetu na makala mbalimbali, tufuatilie kupitia mtandao wa YouTube, search Bongo Star Media, utatupata. Utaona makala nzuri ambazo kila siku huwa tunakuwekea. Karibu sana, hii ni Bongo Star Media.
Awahemi mabisho lo taratibu na sambaza flow na wabana kimya kimya kama brother Jemo lo wanapopata riziki na paziba mindo kivuruge na wavuruge ratiba. Hai hai kwa hii biti kali na wafunza shavu kwa mwanangu akitaa mkaminuza hai hai alokutuma kwangu kakuchuza bado nina moto mkali naunguza. Sasa hivi ndo niko juu, ndo niko vizuri. Kwa wasanii wakiwa wanalia njaa ni kawaida, wa msanii kulia njaa ni kawaida yao, kwa sababu wasanii ni kazi ya sanaa, ni kazi ya kuzibiana riziki. Yaani sehemu ambapo wanatakiwa wasanii watano, sio bana, wataenda watano, wengine watakosa hiyo riziki, au sio bana? Kwa hiyo riziki ikishakuwa imehama kutoka kwako imeenda kwa watu wengine, lazima njaa ikupige. Lakini wakati unapata, au sio bana, ukusikia hayo maumivu ambayo wenzako walikuwa wanayasikia. Kwa hiyo wasanii wanatakiwa wakubaliane na hali halisi kwamba upepo ukichange unabidi uvumilie, upambane, urudishe upepo wako katika njia. Lakini sio uanze hey, hey. Sisi wengine hatujapewa mashow miaka na miaka na tupo tu na utusikie sijui nani. Sasa unajiuliza, kwa mfano Baba Levo upewe labda Fiesta wewe, na kati kuna wasanii ambao wamefanya vizuri mwaka mzima, wewe ndio unaenda kufanya, unawazibia riziki wenzako kwa nini? Au sio bana? Au upewe labda Wasafi Festival au labda show gani labda ya East Africa, haiwezekani. Kwa hiyo ni time, au sio bana? Kwa this time, kwa mfano kama mkoa mna corona mna naamini ningekuwa na deserve kuingia kwenye show kwa sababu nina hits, au sio bana? Na naachia ngoma nyingine tena inaitwa Tena, na naachia nyingine tena inaitwa Yes No. Kwa hiyo nitawavuruga, ni mwaka nitahakikisha nitawavuruga kweli kweli. Lakini kusema kama game labda upande wa Upande wa hizi beef beef za media na media na nini, hii ndio mimi kila siku nakuwa naikemea, kwa sababu mwisho wa siku inakuwa inatugawa, inakufanya msanii unakosa confidence ya kufanya kazi na mtu fulani, ukijua unaambia nikifanya naye huyu sehemu fulani haitalia, au nikienda kufanya interview huko labda huku kwingine watachukia na vitu kama hivyo. Hiyo ndo inanichukiza, lakini kwenye vitu vingine mimi naona game iko sawa, tunaenda vizuri. Waniache na mimi sasa hivi ni muda wangu wa kushine na mimi ni shine. Wao nao wavumilie maumivu ambayo mimi nimewavumilia kwa miaka zaidi ya 15. Sina show, sina nini, ukienda kwenye show watu hawaingii, yani ni mambo ya hovyo hovyo tu. Yeah, that is.
Eh bwana, shukrani sana kuendelea kuungana nasi na hii ni Karata Tatu. Leo tulikuwa na mtu mzima Baba Levo, mheshimiwa diwani.
Vaa barakoa siku nyingine, barakoa.
Next time
Au sio? Poa.
Poa. Eh bwana, shukrani sana. Next time tutakutana tena hapa hapa. Hii ilikuwa ni Karata Tatu.